Bwana asifiwe. Mnakaa vizuri. From up here you look beautiful. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako you look glorious. You look phantasmaglorious. Mmeisikia kama hiyo? Nafikiri hii ni ya Gen Z. You look phantasmaglorious and you look gorgeous. Bwana asifiwe. Simnichangie makofi, at least tension ishuke. Kama vile elder wetu amesema, my name's Helen, wengine wananiita Helen, wengine wananiita Waithera, na mimi naitwa Helen Waithera Macharia. Others call me Mama Twins. Yote ni yangu. But today I want to thank God kwa sababu majina haimati today. Today I'll be the minister of the word kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Bwana asifiwe. And before I proceed sana, I would like to make a brief of introduction of who I am. I've said I'm Helen Macharia. Nitajaribu kutumia Kiswahili sana, na walimu wa Kiswahili wakiongozwa na Tabs mtanihurumia. Yangu haijaenda group of schools, ni ile ya kutafutilia huko. Ni ile tu inakuja ikipita na upepo. So nikiongeza Kizungu kidogo, Kikuyu sitaongeza kwa sababu sijazoea sana, lakini Roho Mtakatifu ataniongoza kadri ya mapenzi yake. Nilipopata simu ya elder, I think I was confused the first 3 days. Na vile alinipigia kitu moja tu nilimjibu, sikuweza hata kuongea. Nilimwambia Guy. Na yeye akanijibu, kwa sababu umemtaja na umemuita, ameshakusikia. Hiyo tu ndio maneno alinipea. Na nikakaa baadaye nikajiuliza, kuna Helen wangapi kwa church? Ama ameconfuse ama ni Helen mwingine? Na nikajiuliza sana, afu nikajiuliza ama amesahau nafaa kuwa kiongozi wa ibada. Na baadaye tena akanipigia akinipea mwelekezo, sorry, na ninashukuru Bwana siku ya leo niko hapa na Roho Mtakatifu atanitumia katika jina la Yesu. So asante. I'm a mother of four beautiful girls, two are biological na hao wengine ni wetu tu. They are my sisters' daughters, but mimi ni kama mama yao because I've lived with them for many, many years. Apparently they are not in the house, wako shule, ni members wa Paul Njoroge, ni members wa TSF. But I thank God kwa sababu nilikuwa najiuliza sasa nita introduce nani kama familia, lakini niko na nyinyi jamii. Alafu Mungu akacheza kiyeye, and apparently watoto wakapewa weekend break. So my biological girls are in the house, and I would like to call, I've told their teacher awasaidie kukua hapa kwa sababu I would like to introduce themselves. So wasichana wangu tafadhali, welcome and say hi to the church. Tuwapigie makofi wapate sai. Tuendelee kuwapigia makofi, wanafika tu. So hawa ni mapacha. Wakati mwingine huyu akikujia pesa, si unajua wakimaliza service wanataka pesa ya mandazi. Tena jirani ananiuliza, kwani sio huyu umepatia pesa? Kwa sababu karibu wanafanana. So they are twins, na wacha wajiintroduce.
Praise God. Praise God once more. My name is Aselin Zeri, and I'm glad to be in the house of the Lord. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Adeline Njeri and I love God.
Wanaweza rudi kwa klasi yao. Sijui kama umesikia jina, kuna Aselin na kuna Adeline, lakini hizo zote zikiwa ngumu wote ni Njeri. So ukikutana na wao they are my Njeris, na hata wale wakubwa pia ni Njeri. Kuna Nancy Njeri na kuna Grace Njeri. Bwana asifiwe. So sisi kwetu ni Wanjeris. So without taking much time on my introduction, wacha tuingie katika neno la Bwana ambaye Mungu amenisaidia siku ya leo, na nimeipatia kichwa, The Foundation of God Stands Sure. The Foundation of God Stands Sure. That is my message for today. Usijali, sijazoea microphone. So the foundation of God stands sure. Na tujiulize sisi kama kanisa, tujiulize foundation ni nini?
Najua watu wengi hapa, sisi wote tuliona hii mjengo ikijengwa ya Mega Church, na kabla tufike kwa kujenga tulianza na foundation. Kulichimbwa mashimo kubwa kubwa sana huku nje na tukaweka chuma mingi, kulikuwa na kokoto, simiti, sand soil, hiyo yote iliwekwa huko chini. Na tulisema, nilisikia wakati mmoja our chairman akisema wa project, Baba Ian akisema tumeweka pesa mingi sana huko chini. Why were we doing that? Kwa sababu tunataka kuweka misingi thabiti. So foundation ni msingi. Foundation ni msingi, na tunasema hapa foundation of God stands sure. Yaani msingi wa Bwana unasimama. What is sure ama stands firm. The foundation of God stands sure ama foundation of God stands firm. Tunasema msingi ya Bwana inasimama imara. Bwana asifiwe. So neno letu leo tunaongelelea kuhusu the foundation of God ama misingi ya Bwana ambayo inasimama imara. And I would like to have tusaidia Brother Paul na microphone kwa sababu yeye ndiye atakuwa akinisomea. Na neno letu la msingi inatoka katika 2 Timothy chapter 2 and verse 19. Utatusomea tu kwa Kiswahili. 2 Timothy chapter 2 verse 19.
Timotheo wa pili 2:19, Biblia inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Rudia tena.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Bwana asifiwe. Neno limesema ya kwamba msingi imara uliowekwa na Mungu hautikisiki. In other words. Bwana asifiwe. Kizungu inasema nevertheless God's solid foundation stands firm. Solid foundation. Haijasema gas. Sote tunajua tukisoma kitambo tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa objects inaweza kuwa in three forms. Inaweza kuwa gas, inaweza kuwa liquid, nikitembea tembea ni tension nashukisha. Inaweza kuwa liquid na inaweza kuwa solid. So tukiwa kwa gas, you can't see gas. Kama sasa tuna breathe oxygen, lakini hatuioni, iko tu, iko kwa hewa. Na pia kama tungekuwa tunasema msingi wa Bwana umewekwa kwa nevertheless God's solid foundation, kama tungekuwa tunasema iko kwa liquid, liquid ni kama maji. So hiyo maji ukigonga inamwagika, si strong. Lakini ukiwa na kitu kama mawe, ukiwa na kitu kama mbao, hata hiyo meza ni kitu very solid. So msingi wa Bwana, nevertheless God's solid foundation stands firm. Kwa hivyo misingi ya Bwana inasimama imara. Na ningependa tujiulize siku ya leo, ni nini inaweza fanya hiyo misingi itingizwe? Sisi kama Wakristo ambao tumeitanishwa na jina la Bwana, na Biblia imesema ya kwamba Bwana anajua wale walio wake. Na sisi si ni wake, si tumeitanishwa na Mungu. Kwa hivyo sisi ni watu wake na anatujua. Ni nini inaweza fanya sisi ambao tumeitanishwa na Bwana, ambao sisi ni wake, nini inaweza fanya misingi yetu ikatingizwa? So I would like us to talk about what causes foundations to be shaken. Ni nini inaweza fanya misingi yetu sisi kama Wakristo, sisi kama jamii. By the way, mimi ni member wa hii jamii na hapa ndio home. In other words, mimi nimezaliwa Full Gospel. Actually, my dedication ilifanywa na Bishop Emeritus. So mimi hapa ni home. Sijui any other place, this is home. Na sisi kama jamii, ni nini inaweza fanya misingi yetu itingizwe? Ningependa unisomee, ya kwanza ni dhambi, na ningependa unisomee kitabu cha Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2.
Sorry, 59 Verse 2.
Verse 2.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaiah 59 verse 2. The Bible says, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone, hata hataki kusikia.
Bwana asifiwe.
Biblia inasema sisi tukifanya maovu, sisi kama ambao tumeitanishwa na yeye, itatufanya Mungu afiche uso wake kwetu. Sisi wote tumeokoka na tunajua dhambi, na Roho Mtakatifu anatusaidia. Biblia imesema Roho Mtakatifu anatusaidia to say no to ungodly. Hiyo ni aje na Kiswahili? Tabs. To say no to ungodly things. Ni nini na Kiswahili? Ni aje na Kiswahili? Kukataa uovu.
Kusema la.
Kusema la kwa uovu. Bwana asifiwe. So sisi kama jamii ndio misingi yetu, ama sisi kwa maisha yetu binafsi, ndio hii misingi yetu iendelee kukua katika Bwana ambaye anatujua na sisi ni wake. Lazima tukatae uovu, lazima tukatae dhambi, lazima tukae kwa njia za haki ili misingi yetu isitikiswe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ya pili, utatusomea kitabu cha James chapter 1 verse 3 ambaye ni trials and suffering. James chapter 1 verse 3.
Kitabu cha Yakobo 1:3, watu wa media.
James chapter 1 verse 3.
Biblia inasema hivi, watu wa media. Sasa inasema, kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen. Biblia inasema kujaribiwa kwetu inaleta saburi. Saburi ni nini? Saburi ni kama kukuwa na hiyo waiting grace, kukuwa na subra. Hiyo ndio saburi. So mkijua ya kuwa tukijaribiwa tutakuwa na subra. So saa zile unapitia trials, majaribu, saa zile unapitia majaribu, ni imani yako inatingizwa, ni foundation yako inatikiswa. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, ili imani yetu na mwendo, na imani, ili imani yetu iendelee kukua firm, iendelee kukua thabiti katika Kristo, tutapitia trials and temptations. Lakini tukipitia trials and temptation, tukumbuke Ayubu. Ayubu alipitia mengi, lakini kwa Biblia tunaona bibi yake alifika mahali akamwambia aje, umtukane Mungu ili ufariki na uondokee hii majaribu. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Ayubu aliendelea kutumainia Mungu hata in the midst ya hiyo mambo yote alipitia. Alipoteza watoto, akapoteza mali and everything, lakini imani yake haikutikizwa. Foundation yake ili remain strong kwa sababu alikuwa amewekeza imani yake kwa msingi ulio bora. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ningependa tuongelelee kuhusu kupoteza, like loss ama disappointments. Proverbs 13 verse 12.
Biblia inasema hivi, Mithali 19 aya yake ya 10.
13, 13.
Oh, Mithali Sawa sawa.
13:12.
The Bible says Mithali 13 aya yake ya
12.
12. Biblia inasema hivi, 13:12. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi kama jamii, hata elder wetu ametuambia ya kwamba tuendelee kuwa na moyo wa subra, kwa sababu pia sisi kuna ile decision tunangoja kutoka the higher office. Bwana asifiwe. Na tukiendelea bado kungoja, Biblia imetuambia ikiahirishwa hufanya moyo ni kama unakuwa na wasiwasi. So tukiendelea kungoja, wewe in your personal life ukiendelea, kuna ile mambo umeambia Mungu ya hii mwaka, na kesho tunaingia mwezi wa 6 na unaona kama haijafanyika. Kuna ile manifesto uliandika at the beginning of the year na unaona haijafanyika. So hiyo kukua na unaona ni kama Mungu hakusikii, at some point inaweza fanya wewe ukatikizwa imani yako, inaweza fanya misingi yako ikatikizwa. Lakini hadi Biblia inatukumbusha ya kwamba imani yetu inaweza tikiswa kwa sababu ya kitu ambaye unaitarajia but imedelay, like justice Delayed is justice denied. Lakini sisi kama Wakristo ndio misingi yetu iendelee kukua firm, misingi yetu iendelee kukua thabiti. Lazima tujue kuna mambo tutakuwa tunaomba lakini ina delay. Nakumbuka Mrs. Moria alisema kuna mambo yeye alianza kuomba akiwa youth, na hadi saa hii we know she's elderly, bado anazidi kuyaomba, hajachoka. Na we umeomba siku 3 unaona haifanyiki, umeomba wiki moja unaona haifanyiki. Hata sisi in this situation, in these uncommon times, tusichoke kuomba, tuzidi kukua na hiyo imani ya kwamba hata kama imechelewa, mioyo yetu isiiname. We are supposed to stand strong. Inafaa tusimame strong, tukue imani yetu izidi kukua ya kwamba Bwana siku moja atatupigania na atatushindania. Bwana asifiwe. Quickly ningependa tuone how do we build our foundation in Christ as Christians. Hii misingi yetu tutaijenga aje ikuwe thabiti? Ni nini tutashoshera? Ni nini tutazidi kuni, mali unaongeza kuni moto ili imani yetu ikuwe thabiti? Bwana asifiwe. So ya kwanza ni by reading the word of God. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua naona mnaniangalia ama sauti haifiki. Tuko sawa? Bwana asifiwe. Amen. So ndio misingi yetu ikuwe thabiti katika hii safari ya mbinguni, lazima tuzoee kusoma neno la Bwana, kwa sababu nimesema neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. It is our guiding principle. Kama tukiwa kazi, kuna sheria tunafuata, tumewekewa sheria na employers. Hizo ndio sheria tunafuata. Kila mtu ako na sheria, hadi kwako kwa nyumba umeambiwa by tarehe 5, by tarehe 10 ukuwe umelipa rent. So kila mtu kuna sheria anafuata, na sisi kama Wakristo, our guiding act ni Biblia. So lazima tusome Biblia kila siku, kila time tunasoma Bible, kwa sababu kila siku ukifungua Biblia kuna kitu kigeni ambao unapatanga, na nimejua leo kitu fulani mpya. Bwana asifiwe. Na in this time nashukuru Mungu kwa sababu karibu kila mtu ako na Biblia kwa simu yake. We have Bibles in our phones. Kwa hivyo kila wakati in your free time, saa zile unaingianga Facebook kuangalia Hassan Omar amesema nini, saa zile unaingia kuangalia ripoti za Wamunyoro zinasema nini, peruse pia kwa Bible. Fungua Bible yako kwa simu, angalia verse 2 3, na out of that utakuwa unaunda msingi wako katika safari yako ya kuenda mbinguni. Bwana asifiwe. Ya pili, hiyo ya kwanza ya reading the word of God, unaweza quote Romans 10 verse 17. Na nitasoma tu vile inasema kwa haraka. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia usikie nini? Neno la Kristo. Hiyo ndio inasaidia kuunda imani yako kwa hii safari ya kuelekea mbinguni, na misingi yako ikuwe thabiti katika Kristo. Ya pili ni maombi. Ya pili ni maombi, and I want to thank our very very able elders kwa sababu tumetangaziwa hata next week tuko na maombi. Sisi kama Wakristo, prayers should be our lifestyle. Hatuwezi kaa bila maombi. Kila wakati is prayer time. Ukinyamaza tu unasema Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yafanyike. That is enough, kwa sababu sisi kama Wakristo tunafaa kuwa na maombi katika midomo yetu every now and then. Bwana asifiwe. And verse 1 Thessalonians 5:17 inasema that we should pray without ceasing. Tuombe bila kukoma. Kukoma ni kusema aje? Si kungoja Sunday peke yake unakuja morning devotion. Kuna prayer watches, omba kwa prayer watches. Fast hata kivyako. Prayers and fasting ukiwa tu kivyako, sio lazima tungoje our elders watupatie prayer items, lakini wewe in this uncommon time, not even during this time, unafaa kuomba kila wakati, whether we are in common times ama uncommon times, tunafaa kuomba kila wakati bila kukoma. Bwana asifiwe.
Na Biblia pia inazidi ikitutia nguvu kwa sababu inatuambia ya kwamba that this is the confidence we have, ya kwamba huu ni ujasiri ambao tuko nayo. Everything ambayo tunaomba kwa Mungu anasikia na anajibu. Kwa hivyo kwa nini tusiombe? Na Biblia imeshatuhakikishia ya kwamba tukiomba Bwana anasikia na anajibu. Bwana asifiwe. So ndio misingi yetu ikuwe thabiti, lazima tufanye nini kama Wakristo? Lazima tukeshe tukiomba. Na ya tatu nitaongelelea kuhusu kutii, through obedience. We shall build our foundation as Christians in Christ through obedience. Na obedience inasema inamaanisha na Kiswahili kutii. Na Biblia katika Isaiah 41 verse 10 inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja na wewe. So even in tough situation, kama saa hii sisi kama jamii, we are in tough situations, we are in this situation na hatuwezi torokea. What are we supposed to do? Tunafaa kutii neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana limesema tusiogope, na sisi ni shujaa, si ndio? Sisi ni shujaa na neno la Bwana limesema tusiogope kwa sababu yeye atakuwa pamoja nasi. Yeye atazidi kutembea pamoja nasi kwa sababu sisi kama kanisa, we are the body of Christ. Sisi ndio mwili wa Kristo. Sisi ndio biharusi wa Kristo. So neno limetuambia ya kwamba tusiogope. I would like to encourage kila mtu, ndio misingi yako isitikiswe. Usiogope ati sijui nani wamesema nini, sijui nani wameandika barua wakasema nini. Usiogope. This is the body of Christ, na Bwana atazidi kutushindania kwa sababu mwili wa Kristo hakuna siku utaanguka, na mapenzi ya Bwana hakuna siku itakosa kutendeka. Bwana asifiwe. So next point ni ya, still on that ya obedience, ni Philippians 4 verse 6 to 7 ambayo inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Bado tunarudi kwa point number 2, kwa kusali na kuomba. So kila wakati sisi kwa maisha yetu ya binafsi, kwa mambo yetu ya kibinafsi, katika ushirika huu wa jamii, tuzidi tukiendelea kusikiza neno la Bwana, tuzidi kuomba, na zaidi ya yote tukue na obedience. The next point number 4 ni tutaunda misingi yetu through fellowship. Fellowship ni nini? Fellowship ni ushirikiano. Tukizidi kushirikiana kama jamii, na tunashirikiana kwa sababu pia hata Biblia imetuambia in Galatians chapter 6 verse 2 inasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Mchukuliane mizigo. Mizigo ni gani? Tujiulize, mizigo ni gani? Si saa zile nimepata msiba ndio mzigo. Naweza kuwa niko na sherehe, naweza kuwa labda ninafungua biashara, na kama mtakuja kunisaidia kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo ambayo amenitendea, bado hiyo mtakuwa mnatimiza agano la Bwana. Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Mimi nikikuinvite, ninataka wewe ukuwe part ya kusherekea mambo makuu ambayo Bwana ametenda katika maisha yangu. Kwa hivyo kushirikiana, kukua katika ushirika, sio wakati wa majonzi pekee, hata wakati wa furaha tusikuwe na wivu. Nikikualika kwa sababu God amecheza kiyeye, kwa sababu Mungu amefanya ile kitu, tafadhali. Bwana asifiwe. Saa zile Mungu amecheza kiyeye. Unajua niko na Gen Z kwa nyumba na niko na Gen Alpha. Sasa najuanga God akicheza kiyeye. So saa zile kuna God amecheza kiyeye na nimekualika, sisi kama jamii kitu tunafaa kufanya ili misingi yetu izidi kuwa thabiti, tunashirikiana. Na zaidi ya yote tuende kwa ushirika. Sijui kama ile list ya Deacon Kihara ilifika kwa elders ya wale watu wenye waendi ushirika, but I hope wameanza kuenda ushirika. So ushirika, tuende ushirika kama vile tunatangaziwa, na pia tushirikiane na jamii. Saa zile kuna msiba, saa zile kuna sherehe, tunaenda tunapiga sherehe. Hiyo bado ni ushirikiano na Biblia imetuagiza tufanye hivyo. Bwana asifiwe. Na point number 5 ninataka niongelelee, which is my last point, living a holy life. Na Biblia inatuambia in living a holy life in 1 Peter chapter 1 15 to 16 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So let's live a holy life. Sisi tumeokoka na Biblia pia imetuambia tuko na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kusema la kwa mambo yote ambaye si ya kiungu ama mambo yote maovu. Na practical areas ambaye tunafaa kuhakikisha tunaishi maisha utakatifu, ya kwanza ni in our speeches. Vile tunaongea. Sijui wewe kwa ploti yenu wanakujua kama nani, sijui wewe kwa mahali pako pa kazi wanakujua aje. Unajua kuna mahali ingine unaweza enda, alafu labda mimi nimepewa ninahubiri, Helen ako hapa anahubiri, tuseme tumeenda huko crusade, alafu mtu anauliza, "Kai, yule anakuanga jirani yangu, na vile anaongeanga vibaya, na vile anakuanga sijui aje." So in our speeches, the way we relate na watu mahali petu pa kazi especially, kwa sababu hapo ndio tuna spend a lot of hours. Mahali pa kazi uko hapo 8 hours plus kila siku. Tunafaa tukue tukujue kuishi maisha ya utakatifu. Number one, inaanza na vile unaongea. The way you relate with people na vile unaongea. Na hata Biblia in Ephesians chapter 4 verse 25 inasema, "Therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully." I want to thank God kwa sababu hii kanisa ya jamii, sisi ni truthful men and women. Si ni kweli? Kwa sababu sisi tunasimama na ukweli na haki. Kwa hivyo hapa kwa Biblia, kwa Ephesians 4:25, sisi hapo tushapita. Sisi hapo ni tick, kwa sababu sisi tunasimama na ukweli na haki and we are truthful men and women of God. Bwana asifiwe. Pia in our relationships we embrace holiness. Who are your friends? Wanasemanga bad company. Exactly. Bad company corrupts good morals. Kwa hivyo ni nani unatembea na yeye? Ni nani rafiki wako? Juu huwezi expect mimi kama Helen, for example, rafiki wangu ni wale wanaendanga club. Si nitaenda club? Si wataniambia unaweza kuja tu kunywa Del Monte. Bwana asifiwe. So who are your friends? Who are you relating with? As long as unataka kuunda misingi yako ikuwe thabiti katika Kristo, you must live a holy life. You must know who are you relating with. Who are your friends? Who are your partners? Bwana asifiwe. Lazima tuhakikishe utakatifu in all corners of our lives. In your secret life, saa zile ni usiku, what do you do at night? What do you do when mahali saa zile uko mahali hakuna mtu wa jamii ako hapo, hakuna mtu wa Full Gospel ako hapo, hakuna mtu anakujua wewe, umeenda mahali enye ni wewe tu unajijua. What do you do? Tuseme ni usiku, mwangaza ikiweza waka mara moja, fwa, tutatoroka ama tutasema hallelujah, glory be to God? What you do in your secret life matters a lot. Hauwezi kuwa mchana tuko weupe, usiku tuko hivyo hivyo, alafu bado tunataka misingi yetu ibaki ikiwa dhabiti. Haiwezekani. Lazima whatever we do in our secret life i reflect what the Bible tells us. Bwana asifiwe. In your worship life, Biblia inatuambia ya kwamba tuitoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo tujitoe kwa Mungu. Kazi inakuanga mingi katika nyumba ya Bwana na hata Biblia imesema hivyo, lakini wafanyikazi ni wachache. Wafanyikazi ni wachache. So tuitoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai, tufanye kazi ya Bwana. Unaweza ona hata hapa unaona kama hakuna kazi, it's a lot. Ukikuja uanze kuinteract na watu utajua kuna kazi mingi sana ya kufanya. So in our worship life we should embrace holiness pia. Bwana asifiwe. Na ya mwisho ni let's avoid hypocrisy, unafiki. Tukatae unafiki. Kama wewe ni wa yes unakuwa wa yes. Kama wewe ni wa no unakuwa no. Usikuwe yes mchana unakuwa no usiku. Unafiki imekatalika mbele za Bwana. Let's be straight people. Let's embrace kukua wazi bila kukua na unafiki ndani yetu. Bwana asifiwe. Sisi kama jamii, misingi yetu itatikiswa kwa nini? Kama tuko na unafiki. Tunasema we are truthful men, we are truthful women, alafu kesho kesho hatuyuko tena truthful. Tusha bend the law. Ile ukweli tunasimama nayo tumeanza kuibomoa. So hatuwezi endelea kuunda misingi yetu ikuwe thabiti kama tuko na unafiki ndani yetu. Bwana asifiwe. What to do as Christians when foundations are shaken?
Tunafaa tufanye nini kama Wakristo wakati misingi inatikiswa? Like in this moment, misingi yetu imetikiswa kabisa. Sisi kama jamii, sisi kama Full Gospel Naivasha Branch, sisi kama Full Gospel Naivasha LCA, sisi kama Full Gospel Naivasha District, misingi yetu imetikiswa. What are we supposed to do? We are supposed to look to God, not the crisis. Bwana asifiwe. Tunafaa, Bwana asifiwe. Tunafaa tuangalie nani? Tuangalie mbinguni. Msaada wetu utatoka kwa Mungu. Biblia inasema in Psalms ya kwamba tuyainue macho yetu juu. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu utatoka mbinguni kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. So when foundations are shaken, wakati misingi inatikiswa, tuangalie mbinguni, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Remain faithful. Usikufe moyo wakati misingi inatikiswa. In your personal life unaweza kuwa umepitia through a lot, ile hata wewe mwenyewe huwezi elezea mtu, unanyamaza tu, machozi inamwagika. Remain faithful to God. Remain faithful kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kila jambo liko na wakati wake. Na nakumbukanga words za our bishop, Bishop Waweru, ya kwamba at God's appointed time. Hiyo it's a very strong message that encourages me kila wakati. Wakati nasikia ni kama ninaenda chini, naambianga Mungu, at your own appointed time God will make it happen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wakati misingi yetu kama kanisa, misingi yetu imetikiswa, tuangalie mbinguni, maana msaada wetu unatoka kwa Mungu peke yake. Tusiangalie wanadamu. Saa hii tunalia, tunasema tuliumera dhuraku dhuraku, tukaamuka mapema, tumeangalia wanadamu and we are disappointed. So even in this uncommon time, wacha sisi tuitane mbinguni. Tusingoje sijui nani atatutetea. Tunaweza tumainia wanadamu na tumesema hapo juu wanadamu wanaweza kuwa wanafiki. Leo niko pamoja na nyinyi, alafu tukifika huko mwenye tunategemea atuangushe. So sisi tuendelee kutegemea Mungu, tusitegemee wanadamu na to remain faithful. Let's put our focus to God. Examples in the Bible ya watu ambaye waliunda misingi yao kwa Bwana. Nilikuwa ninafikiria kuhusu hawa watu na nika realize hata after wametikiswa na wengine hata wakatoka kwa njia za Bwana, bado Mungu aliwashikilia even towards the end. For example, tuko na Samson. Samson alikuwa mtu very powerful. Si tunajua story ya Samson. Samson alikuwa mtu very powerful in the Bible, na misingi yake, alikuwa ameunda misingi yake kwa Mungu. Alikuwa ameweka misingi yake thabiti kwa Mungu. Na hata majaribu ilipokuja, yeye alikuwa na so much strength enye alikuwa anamaliza maadui wa watu wa Mungu. Lakini eventually aliondoka katika njia za Mungu, na tunajua hiyo story, Delilah akamnyoa nywele na nguvu zikapotea. Lakini mwisho wa hiyo story ya Samson, what happened? Bado Samson alisimama na Mungu, bado nywele ilikuja ikamea na akakuwa nguvu, na hata bila macho, kwa sababu alikuwa ameng'olewa macho, bado aliweza kuangamiza hao watu ambao walikuwa adui za Mungu. Bwana asifiwe. Tunasoma nini hapo kama jamii? Ya kwamba even now wakati misingi yetu imetikiswa, haijakuwa destroyed. Bado we are still rooted in Christ. Bado misingi yetu iko imara, na at the end of the day, mwisho wa siku tutabaki kuwa washindi. Bwana asifiwe. The story of Noah, Nuhu kwa Biblia, kulikuwa na so much, I don't know how I should put it, so much wickedness kwa hiyo wakati, na watu wakakuwa wameondoka kwa njia za Mungu, lakini yeye ali remain firm. Imani yake ilizidi kuwa strong kwa Mungu, aliendelea kusimama na imani, akaendelea kumgoja Mungu. Lakini dakika ya mwisho, nani alibaki akiwa mshindi? Ni Noah, kwa sababu gharika ilikuja na ikafagia the entire city, ikafagia kila kitu. Lakini yeye kwa sababu alifuata maagizo ya Mungu na akajenga safina, watu waliokoleka wachache na mifugo na nini, na Noa na jamii yake walipata kuokoleka. Hiyo inamaanisha aje? Storms inaweza kuja, gharika itakuja, lakini it is a test to our faith.
It is a test to our foundation. Ni misingi yetu inajaribiwa. Hii msukosuko itatufikisha wapi? So sisi tusimame imara katika maisha yetu ya kibinafsi, katika kanisa, katika familia zetu, tusimame imara, na mwisho wa mambo yote tutazidi kukua washindi. Ninataka kuongelelea pia the story of Joseph. Joseph ambaye alikuwa amezaliwa kwa familia ya watoto 12. He was the last one, I guess. Na ndugu zake walikuwa wanamwonea wivu. The story of Joseph, we all know the story of Joseph. Tunajua hiyo hadithi ya Yusufu. Ndugu zake walimdharau kwa sababu walikuwa na ndoto, na eventually hata wakamuuza Misri. Ile wakati walikuwa wanafikiria wamuue mmoja, akasimama akasema hapana, wacha tumuuze Misri. Huyo mmoja sio yeye alikuwa anaongea. It is the Holy Spirit, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na Joseph, na misingi ya Bwana ilikuwa thabiti katika maisha ya Joseph. Na Joseph hata baada ya kuuzwa Misri, alienda akakaa kwa nyumba ya mfalme, na baadaye yeye ndiye alikuwa anasaidia ndugu zake wakati njaa ilikuja. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli, ninapeana two examples in the Bible. Wana wa Israeli wakati walikuwa katika nchi ya utumwa, tunajua ile mateso walipata, lakini Mungu alikuwa amepromise atawapeleka to a promised land. They did not give up. Even though mambo ilikuwa mengi, walichapwa, wakafanyiwa nini, lakini because the promises of God are yes and amen. Bwana asifiwe. Alihakikisha amewaotoa katika mikono ya wa Misri na akawapeleka katika nchi aliyowaahidi, na hata akatengeneza njia katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita na jeshi ya Farao ikaangamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wana wa Israeli wangesema sisi sasa hata wacha tukae tu huku, kwa sababu ilifika mahali pia wakasema hivyo, na waamue hata vile wamechukuliwa na Musa hawatatoka, foundation ya Mungu ingekuwa hapo haiapply. Ingekuwa hapo tungesema hawa walianguka the test of faith, kama vile bibi Ayubu alianguka the test of faith. Lakini kwa sababu walizidi kumtumainia Mungu na wakaongozwa na Musa ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, ndiposa makusudi ya Bwana ikatendeka katika maisha ya wana wa Israeli na wakafika katika mji wa ambao walikuwa wameahidiwa, mji wa ahadi. Bwana asifiwe. The servant of God Daniel aliishi kwa nchi ambayo ilikuwa na pagans. Pagans ni nini, teacher? Wakafiri. Aliishi katika nchi ambayo ilikuwa na wakafiri, watu ambao walikuwa hawaendi kanisa. Lakini yeye aliendelea kumtumainia Mungu, na kwa sababu misingi yake ilijengwa katika Mungu, foundation ya Daniel ilizidi kukua strong, hata kama ni yeye peke yake wa kanisa, hao wengine wote ni makafiri, alizidi kukua strong. Na hata alipotupwa katika tundu la simba, bado simba hazikuweza kumkula. Kwa nini? Misingi yake ilikuwa thabiti. Sasa siku ya leo, take the challenge. Sema wewe utakuwa thabiti kama Daniel. When nobody anataka kuabudu Mungu, wakati jirani zako labda ni kafiri, wakati mahali pako pa kazi maybe wewe tu ndio wa kanisa peke yako, stand firm, kuwa shujaa wa imani kama vile Daniel, na misingi ya Bwana itazidi kuwa imara ndani yako, na hakuna wakati gharika itakufagia. Bwana asifiwe. Pia niongelelee Shadrach, Meshach na Abednego. Tunajua story yao. Walitupwa katika tanuri ya moto, lakini moto haukuwadhuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So what do I want to say? Bwana anatuwazia mawazo mema, kwa sababu kitabu cha Yeremia 29:11 inasema anajua, anatupangia, anatuwazia mawazo mema, plans, good plans to give us a hope and a future. So even in this situation, as I wind up, naona sasa nikisema as I wind up kila mtu anainuka. As I wind up, nikimalizia, tukumbuke kitabu cha Yeremia ya kwamba for I know the plans I have for you, declares the Lord, Plans to prosper you, to give you a hope and a future. Bwana asifiwe. Bwana anatuwazia mawazo mema. Na misingi yetu, the only thing we need to do as individuals, kitu yenye tunafaa kufanya sisi binafsi, kitu tunafaa kufanya sisi kama kanisa, kitu ambaye tunafaa kufanya sisi kama jamii ni kitu moja peke yake, ya kuendelea kumtumainia Mungu ili misingi yetu ikuwe thabiti. Na tukizingatia hizo points ambazo tumesema, tuzidi kusoma neno la Bwana, misingi yetu itakuwa imara. Tuzidi kukesha katika maombi, tuzidi kuelewa neno la Bwana na kutii, ambaye neno la Bwana linasema ya kwamba tusiogope. Kwa hivyo sisi kama jamii tusiogope, na pia let us live a holy life. Let us live a holy life ili foundation zetu, misingi yetu izidi kukua imara katika Bwana, na hata gharika inapokuja Bwana atazidi kutushindania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na tunafaa tujiulize swali moja. The question is not whether storms will come. Si tumeona hata watu kwa Biblia, storms zilikuta watu wengi, Danieli, Ayubu, Samson, Joseph, so many people, just to mention but a few. Lakini swali ambaye tunafaa kujiuliza ni what are you standing on? Hiyo mawimbi ikikuja, misingi yako inafanana aje? Hiyo mawimbi ikikuja, misingi yako wewe as a person inafanana aje? Umejenga juu ya mawe ama umejenga juu ya mchanga? Umejenga juu ya maji ama umejenga juu ya gas? Misingi yetu lazima ikuwe thabiti, misingi yetu lazima ikuwe imara kwa Bwana. Tujiulize sisi kama jamii, tunaendelea kuomba, tunaendelea kushare neno, are we fellowshipping with one another ili misingi yetu izidi kuwa strong? Ndiyo hata wakati tuko katika hii gharika, Mungu atazidi kututia nguvu na imani yetu itazidi kukua kubwa, itazidi kugrow, na eventually sisi kama jamii tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. So ningependa kuambia kama kanisa tuzidi kumtumainia Bwana kwa sababu misingi yetu kama kanisa has been shaken, but we are not destroyed. Bwana asifiwe. We have not been destroyed. As long as tunakuja hapa Jumapili na tunaanza service kama kawaida na tunapata neno kutoka kwa Bwana, ni kumaanisha we are just shaken. We have not been destroyed. Tungekuwa tuko destroyed hata tungekuja kanisa. Tungekuwa tuko destroyed, ungekuwa inafika Sunday unafungulia TV, unafanya shughuli zako and everything else. But we are just shaken. We are not destroyed. In our personal lives, ile mambo imekupata, you have just been shaken. Haujakuwa destroyed. Bwana asifiwe. Kama mimi kuna wakati nilikuwa najiuliza sasa hapa kunaendanga aje? Mimi ni oh my God. I don't know whether I should say it or not. Lakini wacha tu niseme kwa sababu nimetaja. Mimi kuna wakati mpaka jirani watoto waligombana akanipeleka polisi. Na hiyo siku ninaikumbuka mpaka wa leo, because hiyo siku yenye nilipigiwa simu na polisi, it was on a Monday, na nilikuwa nimepanga nimeenda ushirika. Sasa kila wakati najiambia hiyo siku alifanya nikakosa ushirika. Na hata kiongozi wangu, I'm sorry, nita introduce viongozi wangu wa ushirika. Hiyo siku nikamwandikia sitaweza kukuja ushirika kwa sababu ninaenda, nimeitwa polisi. Na ni kwa sababu ya watoto walikosana. So sijui misingi yako umeiweka aje. Kwa sababu mimi niliambia Mungu kitu moja, nitaenda hiyo polisi kwa sababu polisi ni sheria, nimetii, na nikaenda polisi na nikafanyishwa huko kesi. Nilitoka polisi I think almost 10 na nikatoa pesa mingi sana, na nikaambia Mungu fedha na dhahabu ni zake, yeye atanirejeshea. Na nikamwambia ninaomba tu moyo mkuu wa kuendelea kukaa hapo mahali niko, kwa sababu hiyo ni misingi inajaribu kutikiswa. Bwana asifiwe. Na sikujaribu kujitetea, nilisema tu Mungu, wewe ndio unapiganianga watu, na kama umewachilia ifike mahali hapa, wewe uko na kusudi. Bwana asifiwe. And tuko tu, misingi ilitikiswa, but they were not destroyed. We are still hoping that Mungu atazidi kutupigania kama jamii, na misingi ikitikiswa, let us remember that the foundation of God stands sure. The foundation of God stands firm. Kwa hivyo tukitikiswa kwa misingi yetu hapa, misingi yetu imetikiswa, let us continue trusting God. Let us embrace love between one another. Let us continue preaching the word of God. Na ninashukuru Bwana kwa sababu tunazidi kupokea watu katika hii jamii. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha huko nje ukiona mtu jirani yake amekuja, Jirani ya Mburu, for example, amekuja kuokoka, ni kumaanisha Mburu lives well na watu wako karibu na yeye, si ni kweli? Na anawaambianga kuhusu kanisa letu. So sisi pia tukue ambassadors of Christ. Let us tell other people, majirani zetu, tuwaambie kuhusu Kristo. Hiyo ndio bado tutakuwa tunaendeleza fellowship and building our foundation in Christ. Bwana asifiwe. Sitaki kuzidi hapo, naomba Bwana awabariki. Nilisahau kusema mimi ni wa ushirika wa CCBM, CCBM Evening, and ningependa mchangie viongozi wangu, muwachangie makofi, my leaders. My leaders ni Banis Riba, najua mnamjua, Kiarie Getao na Judy Karanja, hao ndio viongozi wangu. And I also fellowship in a very special, very, very special group called the Daughters of Grace. I would like to tuchangie makofi chairperson wangu in absentia ni Esther Simoi ama Mama Rehema. Pia niko na vice chair ambaye ni Mercy Mwangi, you can just wave. Tumchangie makofi. Niko na secretary ambaye ni Eunice Mari in absentia, tumchangie makofi. Na pia niko na treasurer Mrs. Kinyanjui, please wave to the church. Na pia mimi ni vice secretary, si mnichangie makofi. So Bwana awabariki sana na tuzidi kuunda misingi yetu katika Kristo, keeping in mind that the foundation of God stands sure. Bwana awabariki sana.
Tumuongezee makofi, tumuongezee makofi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. I want to appreciate our speaker. I want to bless the Lord and I want to appreciate you for allowing to be used of God. Bwana Yesu asifiwe. Si kanisa tumeshibishwa neno na si Mungu ahimidiwe.